Sasa bana mwandishi, tukaita hiyo presi, tukafanya katika presi, anasema unaona Mangungu ananitumia message huyu eh?
Ya message.
Akajiwa yani anajigamba kwamba yeye msimamo wake Mangungu hamtaki. Sasa cha kusikitisha, hebu Tanzania nzima wanachama na washabiki wa Simba mwangalieni huyu mtu alivyokuwa ajabu. Jana anaita press, mimi nikapigiwa simu na mwandishi moja kwamba bane,
Singano atakuwa huyo.
kwa sababu alikuwa anataka kunihoji jana, na nikamwambia baadaye kuswali sala la Ijumaa
Takutafuta
nitaongea, utanihoji. Sasa ananiambia bane, wewe si utakuwepo kwenye press ambayo ameita
Dr. Mo.
huyu mroho pesa?
Bado Dr. Mo.
Sasa mimi kaambia unasemaje? Mbona sikuelewi? Hiyo press mimi sijui, sina nayo. Nikawapigia wenzangu ambao tulikuwa kwenye ile press ya kwanza kwamba je, jamani mna taarifa kwamba kuna kitu kama hicho, yeye ameitisha presi? Wenzangu wananiambia hawana taarifa. Baadaye masaa mawili hivi tunashtukia anaongea
Kwenye media.
kwenye media kwamba mimi namuomba msamaha Mangungu.
Ndio.
Wewe mtu ambaye ulikuwa unampinga Mangungu mpaka kutushawishi sisi tuite presi, eh? Leo wewe umebadilika, umekuwa msaliti kwetu, unasema wewe unamwomba msamaha Mangungu. Mwandishi, leo kitu kiko wazi kwamba leo wewe kitu ambacho unakipinga ghafla unabadilisha maamuzi yako, inaashiria nini? Kwamba umepata chochote,
Kwamba huyu kuna namna amewazunguka kwa sababu ya pesa akawakataa.
ndio manake.
Na leo umemuona ameonekana yuko kwenye Jayrutty.
Sasa leo imedhihirika, katudhihirishia ambao ametusaliti kwamba tumemwona yuko makao makuu ya Jayrutty.
Jayrutty.
Je, wewe kule umefuata nini? Au ndio hiyo jana uliambiwa kwamba uomba msamaha, kesho uje uchukue posho yako na uje tutakupa na jezi za bure? Ndio hicho alichofuata yeye Jayrutty leo. Na kingine labda kilichomfanyisha hakuenda.